Amemaliza vizuri chuo yule binti. Sasa yule bwana akapata kazi kwenye mashirika ya kimataifa.
Mm.
Ehe, akawa yuko nchi nyingine. Alivyokuwa kule akawa anatuma hela kwa mchumba sasa. Anamtumia hela ili anunue kiwanja wajenge. Yaani hivyo ndo wanaanza sasa maandalizi kwa ajili ya maisha yao wao wawili.
Kwa ajili ya maisha yao yani.
Ehe, akawa anamtumia hela yule dada anajua huko nyumba inajengwa hivyo hivyo hivyo. Baadaye yule kaka amekuja anamwambia sasa mchumba wake amuoneshe, anampeleka kule, anakuta kweli pamejengwa, wanaishi watu. Yaani wamejenga, nyumba imekamilika, wameweka wapangaji. Alafu sasa anaulizia, ana hati ile anamuonesha ina majina ya kwake binti.
Mhm.
Yule kaka anamuuliza, akawa tu amemuuliza kwa uzuri tu, uliamua kuandika hivyo si? Akasema unajua mama alinisindikiza, kwa hiyo yeye ndo aliniambia niandike hivi.
Ah, sijakuelewa.
Yaani yule binti yule si
Mhm.
Alisindikizwa na mama
ametumiwa pesa na mchumba anunue kiwanja, akawa ameandika majina yake ya
Mm. Eh. Majina ya mwanaume.
ya kwake.
kwake yeye.
Ya kwake ni kiwanja chake?
Ehe. Kwa hiyo yule mwanaume sasa akawa tu amemuuliza kwa uzuri tu, kwa sababu si ni mchumba wake, anaona kama haina shida sana, lakini kumbe kuna sababu nyuma yake kwa nini alifanya vile.
Mhm.
Kwa hiyo yule binti ndo anamwambia sasa, anamwambia mama ndo alinisindikiza kununua kiwanja, kwa hiyo ndo aliniambia niandike hivi.
Mhm. Angemwambia mama, hii ni ya mchumba wangu sio yangu, kwani shilingi ngapi?
Basi kwa hiyo imeenda hivyo, ikafikia wakati sasa wameshafanya maandalizi yao, wanataka kuoana. Yule mama sasa akasema hapana, mimi mwanangu haolewi sasa hivi.
Toba rasuli.
Anamuuliza sababu ni nini? Anasema mimi mwanangu nilitaka asome, hapo kasomeshwa na yule mchumba. Mimi nilitaka asome ili asaidie ndugu zake. Sasa wewe unataka tena kumchukua aolewe, sijui aende wapi, sijui nini. Sasa yule bwana akawa anashangaa. Sasa kwa hiyo ina maana atakaa mpaka lini? Akiongea na mchumba wake, mchumba wake anamwambia hapana, mimi tu ni twende, tumeshajiandaa wenyewe, tumeshakuwa muda mrefu, lakini kipingamizi kiko kwa mama.
Mhm.
Na shida ni nini? Anataka yule wadogo zake wasome kupitia yeye.
Mm.
Kwa hiyo imeenda hivyo, yule bwana akasema okay, fine. Wamesha nani wenyewe, akawa anaitaka ile nyumba sasa ili waishi wenyewe, kwa sababu wenyewe walijenga ile nyumba kwa ajili yao.
Na ni ya kwa ajili yao, sio kwa ajili ya ukoo wote.
Yule mama akasema hapana, au wananitambua mimi ndo nimewapangisha. Kwa hiyo msije mkawatoa, msije mkawasumbua. Yule bwana akasema hivi, basi sawa. Hiyo nyumba chukua, hizo kodi ambazo wanalipa wapangaji watasomea wadogo zako, yani mashemeji.
Ewa, safi. Na alimpata mtu na ungwana.
Ehe.
Mhm.
Lakini yule mama akawa bado anaweka pingamizi, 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 yani haeleweki hivi. Mwisho wa siku akampa sasa conditions, akamwambia okay, kama unataka kumuoa mwanangu, nusu ya mshahara wako wewe unanitumia.
Anafanya kazi gani mama kwa huyo mkwe wake?
Si amemuoa binti yake.
Ah,
Yani si ndo kaoa, ndo kwa hiyo ndo amesha nani hivyo. Ndo ajira yenyewe hiyo.
eh, ameshajiajiri.
Ehe, kwa anampa masharti kwamba wewe unanitumia nusu ya mshahara.
Kwa hiyo mwanawe amekuwa kama vile ni chambo cha yeye kuingizia pesa.
Ehe, ndio.
Ah.
Kwa hiyo kijana, kwao yule kijana.